Na kutokana na jinsi alivyokuwa ananipiga, ananizalilisha mbele za watu kwa ajili ya yule mtoto. Nilikuwa nakamuliwa tumbo, mimba itoke.
Pole sana.
Jamani dada.
Lakini najua ni mapito tu, haya ni mapito tu.
Mtazamaji wa KCU TV, leo ni siku nyingine tena, Mungu ametubariki kukutana mimi na wewe. Karibu katika kipindi chetu cha Sauti za Matumaini, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatano na Ijumaa. Nia na mazumuni ya kipindi hiki ni kukutana na ndugu zetu wenye changamoto mbalimbali na tuweze kwenda kuwapelekea sauti za matumaini. Yamkini wamepoteza matumaini kwa namna tofauti tofauti. Kwa mimi na wewe mtazamaji, ni jukumu letu kuwapelekea matumaini mapya ndugu zetu ili mambo yaweze kwenda sawa. Kipindi chetu cha Sauti ya Matumaini kimetuleta moja kwa moja mpaka kwa Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa unaitwa mtaa wa Amani, na nyumba unayoiona hapa ndipo ambapo tunakutana naye leo mwanamama ambaye ni single mother, amepitia changamoto nyingi sana mpaka kusimama pamoja na watoto wake, lakini bado anahitaji kupewa msaada au kupewa sapoti kidogo tu palipobakia ili aweze kupambania familia yake kwa pamoja. Karibuni sana. Jina langu mtangazaji wako ni mimi Messi Hamisi, tutakuwa mwanzo mpaka mwisho. Usimsahau kameramani wangu pale nyuma anaitwa Hans. Tuungane moja kwa moja tukaongee na Mama Husna Happiness. Mama huyu ni single mother, tukamsikilize story yake mwanzo mpaka mwisho. Karibu. Okay, mtazamaji, kama alivyokwisha kukwambia tangu hapo awali, Sauti ya Tumaini leo tupo kwa Azizi Ali, mtaa wa Amani. Nimekutana na mwanadada kama ilivyo kawaida ya kipindi chetu ni kupeleka matumaini kwa wale ndugu zetu waliopoteza matumaini kutokana na changamoto mbalimbali zinazotokea katika jamii. Leo hii katika mtaa wa Amani nimekutana na dada hapa, ni ndugu yetu anaitwa Happiness au maarufu kama Mama Husna. Anazo changamoto mbalimbali alizopitia katika maisha. Tutaenda kumsikiliza na tutajifunza nini cha kufanya, nini imekuwaje, imetokea hivyo. Mwisho wa siku tutaangalia ni namna gani tunaweza kuweka matumaini kwenye familia hii ya Mama Husna. Mama Husna, kama ulivyojitambulisha mwanzo, waambie pia watazamaji una watoto wangapi?
Ndio. Na watoto watatu.
Watoto watatu.
Wa kike wawili, wa kiume mmoja.
Wana umri gani?
Mmoja ana umri wa miaka kama 20.
Okay.
Mmoja ana umri wa miaka 14, mmoja ana umri wa miaka 11.
Na wanasoma?
Ndio, wanasoma.
Okay, baba yao, baba watoto
Baba watoto wangu alikimbia familia.
alikimbia familia.
Ndio, nikabaki mimi na familia yangu.
Ndio baba wa watoto wako wote watatu?
Hapana. Baba watoto wangu mmoja alifariki, alimwacha mtoto ana miezi 5.
Huyu ni mume wako wa kwanza?
Alifariki, alimwacha mtoto wangu wa kwanza na umri wa miezi 5. Ila hapo nikiwa niko Mwanza. Mtoto wangu wa pili nimemzalia Temeke wa kiume. Mtoto wangu wa tatu nimemzalia Muhimbili. Na penyewe ni katika hali ya misukosuko tu.
Kumaanisha kwamba baada ya kuachana na mzazi wa kufariki, mzazi mwenzako wa kwanza, uliolewa kwa mara nyingine?
Nilipata mwanaume nikaolewa, nikawa ninaishi naye kama mke, nikapata watoto wawili.
Ndio ukapata watoto wawili. Maisha yalikuwaje?
Maisha kiuhalisia yalikuwa ni magumu sana, lakini mpaka hadi watu wakawa wanachukulia kwamba kwa nini unakuwa unaishi na mwanaume ambaye anayekutesa, anayekupiga, anakunyanyasa.
Na ilikuwaje kama mpaka mtu mmeoana, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, na tunaamini kwamba mlikuwa mnaishi vizuri. Nini kilitokea mpaka visa vikaanza vya kupigwa na kunyanyaswa?
Ni unyanyasaji tu wa kijinsia.
Chanzo kikubwa ilikuwa ni nini?
Chanzo ni kwa sababu mwanaume alikuwa hakai akatulia, ni wanawake tu, na kipato kilikuwa ni kidogo. Ukiangalia ndo kama hivyo. Ukiomba hata pesa za matumizi unapigwa, unakandwa. Kama kipindi hicho niko mjamzito 2011 nilikuwa nakamuliwa tumbo, mimba itoke. Jibu anakuambia wewe sio mwanamke wa halali kwangu. Jamani dada.
Pole sana. Sasa kipindi chote hicho mlikuwa mnaishi wapi?
Nilikuwa naishi hapa hapo kwa Azizi Ali.
Na ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani?
Nilikuwa nafanya kazi kwa watu.
Na mume wako alikuwa anafanya kazi gani?
Yeye alikuwa anapika hotel management.
Alikuwa anapika. Ilichukua hiyo hali ilichukua muda gani?
Ilichukua ni muda mrefu sana mpaka ilivyofika sasa mwezi wa mwaka 2018 mimi nikanyosha mikono nikasema hapana, kama nikufa basi nitakufa na watoto wangu, nenda tu, mimi niache.
Hilo tatizo ulishirikiana na familia, upande wako, upande wake, washenga,
Mimi familia yangu hapana, nilikuwa sijafunga ndoa, nilikuwa naishi tu naye. Familia yangu mimi sijashirikiana nayo kitu chochote, kwa sababu mimi familia yangu iko mbali, ipo Mwanza huko. Nilikuwa nashirikiana na familia yake yeye, wananiambia ndo kama hivyo, tutafanyaje? Na kaka yetu ndivyo alivyo, mama yake.
viongozi wenu wa kiimani?
Hapana, si tulichukuana tu. Umenikumbusha mbali.
Pole. Pole sana, pole sana Mama Husna. Usilie, tupo hapa, nia ni kukusikiliza na pia kuweza kukupa tumaini hata kwa maneno, kwa namna yoyote. Watazamaji watakutazama, wataguswa kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo usilie wewe, tunataka tujifunze pia kupitia wewe na kupitia na watu wengine. Kuna watu huko mtaani wapo wanapitia changamoto kama hizo, wanapigwa, wengine mpaka wanapoteza maisha kabisa. Mshukuru Mungu kwamba wewe bado unaishi.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya yeye kuondoka, imekuathiri vipi wewe na familia na watoto wako?
Mimi imeniathiri kitu kimoja, maana mimi ndio nilikuwa nafanya biashara kwa watu, nafanya kazi, napika chapati, muda mwingine nauza biashara mwenyewe. Timake tukaja kuvunjiwa pale kwa Ziziari, ikabidi tena nianze kufanya biashara tena Kitumbini, nikawa napika chakula napeleka nauza Kitumbini, lakini na penyewe pia ni changamoto. Zilikuwa ni changamoto pia, tulivunjiwa, ikabidi niache nipumzike. Lakini baada ya kuwa nimepata tena sehemu na kuhamishwa hamishwa kutokana na watoto wangu, kiuhalisia ni wanakuwa wanagombana wenyewe kwa wenyewe, tunahamishwa kwenye majumba ya watu, napata changamoto kama hapa nilipo na penyewe nimehamishwa kwenye nyumba za watu.
Sababu ya kuhamishwa nyumba kwa nyumba.
Ni sababu ya kuhamishwa ni kwa sababu watoto wangu wenyewe kwa wenyewe wanapigana, wawili hao watoto wangu wawili, maanake mmoja sikai naye hapa, anakujaga tu.
Hao watoto wako wanaopigana wana umri gani?
Mmoja ana umri wa miaka 11 wa mwisho, mwingine ana umri wa miaka 14, wamefuatana wote.
Na umeshajua chanzo au sababu ya wao kupigana kwa kiasi hicho mpaka kufikia hatua wenye nyumba wakashindwa kuvumilia?
Kwa kweli sijafahamu chanzo ni nini.
Umeshajaribu kukaa nao chini kuwaelekeza?
Ndio nimeshajaribu kukaa na waelekeza na wauliza tutaishi tutahangaika mpaka lini, na sisi bado hatujapata cha kwetu hapa penyewe bado ndio hivyo tena.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unajishughulisha na shughuli gani?
Mpaka sasa hivi hapa najishughulisha na shughuli ya kuuza vitumbua, napika vitumbua, nauza vitumbua. Lakini katika kuuza kwangu vitumbua sasa hivi nina muda kutokana na jinsi ilivyo hali ya manyanyaso na kunyanyaswa na kuambiwa kutoka, kwa sababu kuna mpangaji mwenzangu anakitaka chumba changu ili kusudi yeye apange, anataka vyumba viwili. Kwa hiyo mimi ananinyanyasa kwa sababu sielewi hata sababu zake, ili kusudi tu nitoke. Anasema sisi hatumtaki huyu dada. Mimi sigombanagi na watu, isipokuwa ni kelele kwa ajili ya watoto tu. Ndio chanzo hicho nachokitaka ewe mpangaji mwenzangu.
Na tangu ameondoka mzazi mwenzako, mmeshawahi kuwasiliana kuangalia namna gani watoto
Hapana.
unafahamu, lakini anapoishi mpaka sasa hivi
Hapana. Hapana. Sijui.
haujapata taarifa yoyote kutoka kwa ndugu zake
Nilisikia tu kwa ndugu zake kwamba ana mwanamke ameshaoa na ana watoto wawili, ila mimi hapana, yupo Moshi.
huko Dar es Salaam, huko Moshi? Watoto hawajawahi wanakuuliza kuhusu baba yuko wapi?
Watoto wananiuliza kuhusu baba yuko wapi, lakini sana nawaambia nitawajibu nini mimi? Sina cha kuwajibu.
Wanapokuuliza
Naambia tu watoto wangu baba yenu yupo, ila hayupo hapa kwa sasa hivi.
Umeshafanya jitihada za ziada kuweza kupata kuwasiliana na ndugu zake au hata kutafuta namna?
Hawanisaidii chochote.
Umeshawahi kuwauliza?
Ndio. Hawanisaidii chochote, hamna msaada wote.
Kama sasa hivi baba watoto wako akaiona video hii huko YouTube, TikTok, una neno lipi la kumwambia?
Hawasaidii watoto wake kwa ajili ya kusoma. Nataka tu watoto wangu wasome.
Ni kusoma tu.
Wasome na mazingira yenyewe ya chakula, kiafya na mazingira ninayoishi nayo. Kiuhalisia bado naishi mazingira magumu.
Okay.
Na kunyanyaswa na watu, nimechoka.
Manyanyaso gani mengine unayoyapitia kuachia mbali hivyo ya chumba?
Manyanyaso.
Usilie, tupo hapa kwa ajili ya kukusikiliza. Watazamaji wanataka kusikie Mama Husna unachokipitia, tukupe faraja, tukupe matumaini mapya, na pia wengine wajifunze kupitia hicho unachokisema. Kwa hiyo jikaze uweze kuongea. Ni nini hasa kinachopitia ukiachana na hiyo habari ya chumba? Ni kitu gani ambacho unaona kinakupa wakati mgumu wewe na majirani zako au na watu jamii inayokuzunguka?
Kinachonipa ugumu ni ugumu tu wa maisha na ugumu wa kunyanyasika sehemu hizi za upangaji wa watu. Kiuhalisia katika biashara yangu nilijitahidi nimepata sehemu yangu mwenyewe, ila kwa sasa hivi sina pesa ya kuweza kunini, pesa ya kuweza kujenga, ila eneo ninalo. Nilikuwa naomba kama msaada walau hata nipate kunisaidia.
Okay. Mtoto wako huyo mkubwa umesema una mtoto wa miaka 20, anajishughulisha na nini?
Ndio mtoto wangu huyo, mtoto wangu anajishughulisha na swala la kuhusu na hotel management. Alipelekwa, hapana, alisomeshwa na Kiwaede.
Ulimsomesha? Kiwaide ni watu gani
Kiwaede ni watoto wa msaada,
wanatoa msaada?
ndio.
Kiwaide. Kwa walimsomesha.
Wamemsomesha, lakini kutokana na uti wa mwanangu alivyo, alipoenda kufanya field kule kule akapata na ajira. Lakini aliniambia mama, mimi bado napitia changamoto kwa sababu mwanangu yule ni mbovu bado, alifanyiwa operesheni kubwa ya utumbo. Nikamwambia kazi ni hivyo hivyo mama, najikaza tu. Kwa hiyo ndo anaenda tu hivyo hivyo.
Ni wa kike?
Wa kike.
Okay. Mtazamaji, kama unavyomsikia Mama Husna anapitia changamoto mbalimbali ambazo kwa mwingine anaweza akaona ni kitu cha kawaida tu mtu kupambana, lakini kibinadamu kawaida sio sawa. Mama kama huyu anatakiwa awepo na watoto wake, afanye, apate nafasi, apate uhuru kama ambavyo nchi yetu ni uhuru tangu mwaka 61, atakiwa apate uhuru wa kufanya biashara zake, apate uhuru wa kukaa na watoto wake. Lakini kwa mazingira anayopitia, kwa misukosuko anayopitia, inampelekea hata kufanya biashara kwake kumekuwa ni pagumu. Kila anapokaa anaondolewa na wenye nyumba kutokana na watoto wake kuwa na usumbufu wa kupigana. Katika swala la malezi, hatutaki kumhukumu Mama Husna. Tutaongea na watu wa psychology tuweze kufahamu kwa watoto wa umri wa miaka ya kama ya mtoto wake miaka 13, 11, kupigana kiasi cha kwamba mpaka wenye nyumba wakashindwa kukaa na familia yao, kuna kitu gani hapo? Chanzo ni nini? Tunaweza vipi kuwasaidia hao watoto ili waweze kukaa kwa upendo, familia yao wao pamoja na mama yao waweze kukaa sehemu moja kwa utulivu na kwa amani. Nia na madhumuni ya kipindi hiki cha Sauti ya Matumaini sio kumhukumu, sio kusema vibaya, ni kusikiliza na kutoa ushauri wa kimawazo, wa kiimani, wa kiroho, Ili ndugu zetu wanaopitia changamoto mbalimbali waweze kupata matumaini mapya ya kuishi kama ambavyo unaishi wewe hapo ulipo na familia yako. Tutaendelea kumsikiliza Mama Husna, yani Happiness, tuweze kufahamu hizi changamoto za hii migogoro ya familia, baba kuondoka, kuacha familia yake, kuacha watoto wake, imezidi kushika hatamu hapa Tanzania. Tungependa kujua kiundani zaidi sababu hasa, ukiachia mbali habari za usaliti, kuchepuka, ni nini hasa kikubwa zaidi kingine kilichopelekea mpaka huyu baba Husna baada ya kukaa kwa muda mrefu tu na watoto wake alafu kuondoka tu ghafla? Wewe unavyodhani kutakuwa kuna kitu gani kingine nyuma yake?
Yule alikuwa anamchukia binti yangu.
Binti yako ambaye amekukuta naye,
Alikuwa anamchukia, lakini amenikuta akiwa na umri wa miaka 2.
means kwamba yeye ndiye amemlea
Yeye ndo kamlea.
na ameondoka akiwa binti ana umri gani?
Ameondoka akiwa binti akiwa na umri wa miaka kama 10 na kitu, na manake kaondoka akiwa na umri yuko darasa la 7, la 6.
Na katika huko kumchukia wewe kama mama, ulifanya jitihada za ziada kugundua au kujua ni nini sababu ya baba ya kumchukia mtoto wake?
Alikuwa hamtaki kwa sababu alikuwa tunaishi chumba kimoja, na kitendo cha kutaka kufanya mambo ya
Zungumza. Sababu ipi unadhani baba alimchukia mtoto wake ambaye sio kumzaa lakini yeye ndiye amemlea tangu akiwa mtoto?
sijajua sababu ni zipi. Alikuwa tu ampendi na kuniambia kwamba bora umchukue mtoto wako umpeleke kwenye kaburi alikolala baba yake. Ndio hapo hapo.
Ilitokea tu ghafla tangu utoto, uliona dalili za kumchukia tangu akiwa mtoto?
Ghafla tu. Hapana, ni ghafla tu.
Kuna kitu kama ulikuwa unataka kusema Mama Husna, funguka tu wazi. Sababu nini mpaka baba kumchukia mtoto mpaka kuamua kuondoka kabisa, na wakati mtoto amemlea yeye tangu mtoto?
Hapana, sio yeye, mimi ndo niliamua kuondoka kwake. Na kutokana na jinsi alivyokuwa ananipiga, ananizalilisha mbele za watu kwa ajili ya yule mtoto, na mimi mwenyewe kunizalilisha na kuniambia ondoka, ondoka, mwanamke gani wewe basi.
Ulishawahi kukaa naye chini kama mzazi mwenzako, kama mume wako, kuongea naye ili swala kuhusu mtoto na maisha baada ya yenu
Sasa yeye alikuwa ananiambia mimi nimpeleke mtoto kwenye familia yake, na familia yake haina unandio wowote. Babu yake na yule mtoto akili zake zilishaharibika, na babake na yule mtoto kama hivyo nilivyosema hapo mwanzo alishafariki.
amefariki?
Sasa nitampeleka wapi mimi mtoto wangu? Alivyoona kwamba mimi manyanyaso yamezidi, chakula ndio hivyo tena, mpaka nitafute mwenyewe. Usipoenda ukimwambia yeye, ukimwambia kwamba hivi kwa nini sisi hatuna hela ya chakula, jibu anakuambia kama sina hela mimi nifanyeje, nikaibe. Na mimi nikiwa kama mwanamke sijazoea masuala ya mambo mengi, wanaume wengi, ikabidi nijiongeze na kuanza kufanya biashara zangu nyingine. Na nikifanya biashara nikipata hela ananiambia una kiburi, hela zako unazipeleka wapi?
Lakini alikuwa anakupa uhuru wa kufanya biashara.
Yaani uhuru ananipa kufanya biashara. Lakini ndio hivyo.
Biashara gani ulikuwa unafanya?
Nilikuwa nauza mandazi, nauza chapati.
Ukianza biashara saa ngapi mpaka saa ngapi?
Nilikuwa nauza biashara kuanzia asubuhi, muda mwingine asubuhi mpaka saa 5 hivi, saa 6 namaliza naondoka. Jioni kama ni kinini, jioni baada ya kuachana naye ndo nikaanza jioni, nikawa nauza mandazi.
Hapo kipindi kabla hajaondoka, unapofanya biashara ulikuwa majukumu yako kama mke ulikuwa unatimiza?
Ndio nilikuwa natimiza kama kawaida. Lakini akifika tu yeye ni kelele, ugomvi.
Ikapelekea ukaondoka.
Nikaona mimi ananipiga mbele za watu, ananizalisha, ikabidi niondoke na watoto wangu.
Okay, kwa hiyo mpaka sasa, kwa mfano akija akirudi hapa, bwana Mama Husna, mke wangu, naomba nisamee, tuyamalize, tulee watoto wetu.
Hapana. Hapana, kwa sababu tayari kaishakuwa na mke mwingine na watoto wengine.
Sasa ndo nataka arudi kwa watoto wake.
Hapana, kama watoto wake atachukua achukue tu, ila mimi
Upo tayari kuja achukua watoto apeleke Moshi?
lakini ndio niko tayari, hawachukue tu. Na hata kama akishachukua hana uwezo wa kuwasomesha watoto wale. Sana sana kuna wengine watoto wake aliozaa na mwanamke mwingine pia Kawaacha binti yake mwingine mkubwa na watoto sasa wawili na ana ujauzito tena mwingine. Kuna mtoto wake wa kiume pia naye kamaliza form 4 na hajampeleka shule na amefaulu. Mpaka mtoto ananipigia simu mimi, mama mimi nafanyaje? Nimwambia mwanangu mimi nitakusaidiaje?
Mtoto wake aliozaa na mwanamke mwingine.
Manake nimewalea mimi mwenyewe. Ila changamoto zao waga wananiambia mimi kwa sababu niliishi na watoto wake vizuri. Yaani kiuhalisia tu familia yake tu mimi nimeishi nao vizuri.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi wewe ungependa kuambia nini watazamaji wanaotutazama kupitia KCU Kisima cha Uzima pale YouTube na kwenye TikTok, Instagram? Ungependa kuwashauri kitu gani au kuambia neno gani?
Yaani kwa mimi neno nalotaka kuambia
Maana kuna wapo wamama ambao ni masingle mother, yaani wanalea watoto wao wenyewe pasipokuwa na baba. Pia wapo wanawake ambao wanaishi na wanaume zao, wanapitia vipigo na manyanyaso kama hayo, lakini bado wamekazania, wanapambania ndoa zao. Wewe ungewashauri kitu gani?
niwashauri tu kwamba mama tusitelekeze watoto wetu, tukupambane nao sisi masingomaza, tuwakamate watoto wetu, na ndio kama hivyo watoto wasiosikia, tuzidi tu kuwaombea
Okay.
na kuwashauri tu watoto wetu vizuri. Muda mwingine mimi mwenyewe nashauri watoto wangu mpaka nalia. Muda mwingine mtoto wangu yule mwingine anakuwa ni mkali, unafanya kushuka we mzazi tena, ili kusudi kumbembeleza, anampiga kaka yake.
Umesha kujaribu kwenda kuongea na watu wa ustawi wa jamii labda au watu wa psychology kuweza kuongea nao kuhusu watoto wako?
Ndio mama wao anawachukua pale Lucy Maduro, akanaondoka nao, wanaongea nao.
Mama nani?
Mwisho Jumamosi pia aliwachukua akaondoka nao.
Na unaona kuna mabadiliko tangu wachukuliwe na mtu mhusika bila watu wa ustawi kuongea nao?
Yaani kuna muda anakaa vizuri, kuna muda ndio hivyo hivyo. Kuna muda anakaa vizuri. Lakini nikaulizwa akasema kwamba kwa sababu ni watoto, kwa kuwa ni wakufatana wenyewe kwa wenyewe.
Na kwa Mtanzania ambaye anakusikiliza sasa hivi au anakutazama sasa hivi, ungependa kumwambia nini? Labda unahitaji wakusaidia, yani unahitaji kitu gani kwa Watanzania wenzako?
Kwa Watanzania wenzangu, ninachokihitaji na ninachokiomba kwa mimi hapa nilikuwa napambana nipate tu hata walau hata chumba kimoja, ili kusudi nitoke tu kwenye nyumba za watu, niende nikakae na watoto wangu kwa amani. Maana hata muda wa kufanya biashara sina, muda wa uhuru sina, yaani mpaka hadi sasa hivi hapa sina kwa kweli.
Na umesema una kiwanja tayari.
Tayari na kiwanja kipo maeneo kwa Mbiku.
Maeneo gani? Kwa Mbiku. Kwa Mbiku Chanika.
Hapana, hapa tu kwa Mbiku hapa ukipita rangi tatu.
Au kule kwa Mbiku? Okay. Haya basi, tunakushukuru.
Haya, asanteni.
Haya.
Mungu awabariki.
Amina. Mtazamaji, kama ulivyomsikia Mama Husna hapa na changamoto yake, pia wapo wengine wengi huko mtaani. Kama unamfahamu yoyote anayepitia changamoto kama hii na nyingine nyingi zaidi, usisite kuwasiliana na watu husika ili tuweze kuwapelekea matumaini mapya wale wote ambao wamepoteza tumaini la kuishi, tumaini la kufurahi. Wasiliana nasi KCU TV. Mtangazaji wako ni mimi Messi Hamisi, na nilikuwa pia na kameramani wangu Hans pale. Tupe taarifa zako, pita kwenye ukurasa wetu TikTok, Instagram, YouTube, andika KCU TV, shusha maoni yako pale, tutayapitia. Kama kuna yeyote unayemfahamu mwandike pale. Una chochote cha kumshauri Mama Husna hapa ambaye tumeongea naye, andika pale, tutampa maoni yako, tutampa ushauri wako. Pia endelea kukaa na sisi, tutaonana tena katika kipindi kijacho, Sauti ya Matumaini. Kila sauti haitaachwa bila kusikilizwa.
Jua ni mapito tu,